Uhali gani, nikukaribishe kwenye Viwanjani ambao tunakutana hapa kila siku kuanzia saa 3:30 mara baada ya mshike mshike kumalizika. Tunakutana kwenye Viwanjani ambapo tunatazama sehemu mbalimbali kuhusiana na michezo tofauti tofauti, lakini kubwa kwa wiki hii ni mchezo wa Simba na Yanga ambao ndio gumzo Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ukiona mpaka rais wa CAF anakuja kushuhudia huo mchezo, ujue si jambo dogo, ni jambo kubwa barani Afrika. Ni moja kati ya zile dabi kubwa ziko kwenye zile top 5. Na sasa tunakwenda kuchambua kuhusiana na mchezo huo wa Simba na Yanga. Nikukaribishe sana, mimi ni Pascal Kabombe, niko hapa na Rashid Seif pamoja na Ally Kamwe. Mambo vipi jamani?
Bwana poa.
Mko sawa sawa?
Tupo sawa sawa kabisa.
Mbona kinyonge kinyonge hivi au mmeshajua nani anaondoka? Kesho kutwa mtu anapoteza pointi 3.
Labda sijui kama sisi tunajua hapa saa 7 tumeondoka. Kwa hiyo bado ila tutachangamka.
Unajua uzuri ile michuano iliyofanyika jana usiku ile FA bana, hakuna kutamba sana, ni mashabiki wa Liverpool peke yao ndo wana hali ngumu, lakini wengine wote producer tu wa kipindi ndo atakuwa kidogo kwenye hali tete, lakini kwa sisi wengine naona tuko sawa sawa. Tuanze na mechi ya Simba na Yanga. Tukianza kwa mfano kumzungumzia mtu kama Kagere, yani tuanze kuzungumzia wachezaji mmoja mmoja kuliko kwenye mchezo huo. Katika msimu ambao Kagere anaonekana anafanya vizuri kwa ujumla kitimu, kwa ninavyoona mimi kwamba ukiwa na magoli 15 umefunga, alafu umewasaidia wengine kufunga magoli 6 kwenye msimu ambao bado hujamalizika, hilo ni jambo zuri sana. Lakini ndio kipindi ambacho watu wanaona kama Kagere ameporomoka hali.
Nafikiri ambacho kinawapa watu dhana ya kuamini kwamba Meddie Kagere ameporomoka, hawatazami sana numbers, wanatazama sana performance yake ambayo anaonyesha kwenye pitch. Unajua wanafanya comparison ya Kagere alikuwa last season na Kagere huyu, lakini wanasahau kwamba kuna system imebadilika, aina ya wachezaji wa Simba ni tofauti. Kwa hiyo hata namna ambavyo Kagere anachukua numbers anazozichukua ni tofauti na alivyokuwa anachukua numbers last season. Last season unajua Simba walikuwa na create nafasi nyingi sana kwenye box na walikuwa unaona Kagere kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kufunga na alikuwa anapata huduma nyingi sana. Watu wote walikuwa wanacheza nao pale, kina Emmanuel Okwi, John Bocco mwenyewe, kina Chama, walikuwa wanajaribu sana kumprovidea nafasi na alikuwa anafunga, wanasema consistency, alikuwa anafunga mfululizo. Lakini sasa hivi unaweza ukaona Meddie amekuwa namba nzuri, lakini kuna wakati hapa kama kuna ukame hivi ulimuingia wa kutokufunga. Kwa hiyo ile ikawashtua watu. Sasa wakasahau kwamba pamoja kwamba alipitia kwenye hicho kipindi kigumu cha kutokufunga, of course mchezo kwa minne hivi, lakini bado namba zake hazikaribiwi pengine kwa karibu na wachezaji wengine, kwa sababu nikisema karibiwa namaanisha namba ya assist na namba ya kufunga. Kwa jumla amecontribute magoli 21.
21.
Kwa magoli 55 ambayo Simba amefunga, amechangia magoli 21.
Ni zaidi ya asilimia 40.
Yes, kwa hiyo hiyo numbers peke yake itosha kusema kwamba Meddie yupo katika kiwango bora na ni msimu bora. Lakini sasa anapata shida kwa sababu watu wanavyoitazama Simba kwenye pitch ya msimu uliopita na msimu huu na alivyokuwa anafunga consistency ndio inafanya watu waseme kwamba yupo kwenye fomu nzuri, lakini to me yupo kwenye best season na anaonyesha hiyo kwa sababu safari hii ameanza kuongeza kile ambacho alikuwa hafanyi, ameanza kutoa nafasi ya watu wengine kufunga. Ana assist na ana create chance. Ukitafuta magoli ambayo anafunga kina Miraji Athumani wakati yuko fit, mengi ilikuwa chance created ambayo ana create Meddie Kagere, either akiwa na mpira au movement yake atakayoifanya ilikuwa inamnufaisha sana Miraji. Hata Deo Kanda amekuwa akinufaika sana na movement anazozifanya Meddie Kagere. Kuna goli hapa alifunga Hassan Dilunga dhidi ya Namungo. Movement aliyofanya Meddie Kagere na Ibrahim Ajibu, zile movement walikuwa hawana mpira, lakini movement zikaifungua safu ya ulinzi ya Namungo.
Na wakakimbia wakafuata watu wakaacha nafasi.
Yes, wakafuata watu nafasi, Dilunga akaja akashuta akafunga. Kwa hiyo inakuonyesha amekuwa na mchango mwingine tofauti na ambao alikuwa anafanya last season.
Una cha kuongezea hapo Rashid?
Nafikiri Ally amemaliza kwa asilimia kubwa sana. Unajua kubadilika kwa system huenda kuwa pia kumeathiri watu kumtazama Meddie Kagere the way ambavyo wanamtazama. Last season unaweza kusema alikuwa anacheza, lakini alikuwa anachezwa kwa kutazamwa na watu ambao walikuwa wanacheza nao. Alikuwa na Okwi, alikuwa na Bocco, na John Raphael Bocco alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kukimbia kumtengenezea yeye nafasi. Ndio maana numbers kwa msimu uliopita kwenye upande wa assist zilikuwa hazimbebi katika utengenezaji wa magoli, lakini msimu huu nakumbuka wakati anakuja Aussems, Wakati upo Aussems kama mwalimu na wakati huo ambao John Raphael Bocco ana majeraha, kuna muda ambao watu walikuwa wanajua kwamba zamani walikuwa wanajua wanacheza na Bocco na Kagere. Sasa hivi wakajua tunacheza na Kagere peke yake. Kwa hiyo tulichotokea tunachokifanya tunamfanyia marking Meddie Kagere, na muda mwingi unamwona Meddie Kagere akawa anacheza out of the position, yani anatoka nje ya eneo lake, anawalazimisha madefender wamtazame yeye, wakati wanamtazama akawa anawatengenezea nafasi. Nakumbuka mchezo dhidi ya JKT Tanzania alifanya movement nzuri sana. Kumradhi, nafikiri kama sio mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, alifanya movement nzuri sana, movement ambazo zilipelekea Miraji Athumani kufunga magoli mawili ambayo yalitokana na ubora ambao alikuwa nao Meddie Kagere kwa sababu walimfanyia man marking. Kwa hiyo Kagere bado yupo kwenye kiwango chake na tatizo wanatamani afike alipofika pale msimu uliopita mapema sana.
Alichokuwa anakifanya Kagere msimu uliopita, kwa maana kwamba alikuwa anafunga tu, sio mtu wa kutafutia wengine, ndio ambacho anakifanya Molinga msimu huu, kwamba ana magoli 8, hana assist hata moja. Kwa hiyo ina maana Molinga anaendelea pale alipoishia Kagere msimu uliopita, au ni mfumo tofauti wa Yanga unasababisha yeye wanamwacha kama lone striker peke yake pale mbele?
David Dama Molinga Falcao.
Falcao.
Miongoni mwa wachezaji ambao kwenye numbers ndio wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Yanga. Lakini ukipita mtaani ukafanya research ndogo tu, ni wachezaji gani ambao unatamani wacheze kwenye dabi? Yaani ukamwambia shabiki wa Yanga nipangie lineup yako.
Hawampangi.
Kwenye 10 anaweza akatokea mmoja na hata mpanga akitokea benchi. Sio kwamba ataanza au 9 watakwambia asiwepo kwenye mpango kabisa wa mechi. Na unajua Molinga aina yake ya uchezaji. Kwanza ambacho kinamhukumu sana David Molinga, hata watu washindwe kuona ubora aliokuwa nao. Haijalishi ni ukubwa wa mdogo, lakini ubora ambao wanao, ile quality ambayo imefanya afikishe goli 8, ilibidi watu waiheshimu. Lakini kwa nini watu wanamhoji? Ni kwa sababu amekuja katika wakati ambao kuna viatu au kuna kivuli cha Heritier Makambo. Kwa hiyo watu wanataka kupata striker ambaye atafika alipofika Makambo au atapita zaidi. Sasa Molinga amesahau kwamba wakati anakuja Mwinyi Zahera aliweka wazi, kuna kipindi alikuwa amekaa hajacheza muda mrefu.
Anakuwa mzito.
Yes, weight yake ilikuwa kubwa, kwa hiyo alikuwa anajitengeneza at least kupata ile shape ambayo unasema kitaalam mchezaji uzito unatakiwa uwe ukifanya kile kipimo cha uzito na urefu ukiuganya vizuri at least kwenye 18 na 24 alikuwa anajisit kukaa hapo, si ndio? Akakii bado akawa ana perform, anafunga set pieces akipata, hiyo ni quality individual brilliance ya mchezaji, anafunga penalties, anafunga na hata kwenye movement si mtu ambaye uta create nafasi tatu kwenye box akiwa free ya kuacha, atafunga moja. Kwa hiyo David Molinga, hata walimu, unajua ukitaka kujua ubora wa mshambuliaji unasema Mwinyi Zahera labda ni mkongomani mwenzie alikuwa anampa nafasi. Lakini Charles Boniface Mkwasa alivyoachiwa timu still alikuwa anamtumia David Molinga na alimpa matokeo.
Alikuwa anamtumia Molinga.
Amekuja Luke Emel akiwa na option tatu, of course nne, akiwa na Ikpe, akiwa na Ditram Nchimbi, akiwa na
Ditram na Tariq Seif.
Tari
Tariq Seif na Molinga mwenyewe, lakini still Molinga anampa nafasi na ilimlazimu wakati fulani kumswitch Ditram Nchimbi aje kwenye wings ili Molinga apate nafasi.
anapata nafasi
Kwa hiyo inakuonyesha walimu wote hawa wanaona quality ya Molinga kwenye umaliziaji, ni finishers mzuri. Yaani pengine target yake hicho aliyokuwa nalo Yanga hawajapata huyo striker. Kwa hiyo kwa mechi hii ilivyo, pengine Yanga wanamhitaji David Molinga kwa maana ya umaliziaji wake. Lakini pia ukitazama vizuri ni mechi ambayo itatengeneza fouls nyingi. Kwa lazima uwe na specialist. Yaani kwa viungo wa Yanga walivyo kina Haruna, kina Balaa Mapinduzi, unategemea kina Erasto, kina wao wata commit fouls nyingi nje eneo la 18. Kwa at least umpate specialist ambaye kama utashindwa ku create nafasi basi awepo yeye kwenye kutumia set pieces.
kwenye hizo dead balls,
Kwa hiyo itabakia sasa ni kazi ya benchi la ufundi na mpango waliokuwa nao. In numbers ndio top scorer team, lakini mchezo wa kwanza alikaa jukwaani, hata kwenye benchi hakuwepo, si ndio?
Alikaa jukwani.
Na hapo ilikuwa ametoka kwenye purukushani aachwe au asiachwe, akabakia bana tuendelee kubaki naye. Kwa hiyo mchezo huu wa pili yuko Luke Aimel, sasa atatazama kwa ukubwa wake, atamhitaji Molinga katika plani aliyokuwa nayo au atafanya kile ambacho Charles Boniface Mkwasa alikifanya kwenye mchezo wa raundi ya kwanza, kwa maana ya kumwacha top scorer team kwenye mpango ya mechi.
Mtihani kweli kweli, na moja kati ya utamu unakuja ni pale ambapo Molinga atakuwa nakabwa na Wawa, kwa sababu wote vipande vya watu.
Na
Unataka kusema jambo?
in addition, unajua debate ambayo bado itabaki na inaendelea kuwepo mpaka sasa hivi ni kiwango alichoonyesha Ditram katika mchezo dhidi ya Alliance, dakika 45 ambazo ameingia kipindi cha pili akichezeshwa kwa mara ya kwanza kwenye eneo ambalo mwenyewe alikuwa analicheza na kwenye eneo ambalo
Katikati
So ilikuwa ni mara ya pili.
analienjoy.
Mara ya kwanza alianza kwenye dabi ile
kwenye dabi.
Kwenye dabi, yes, mara pili.
ya Simba na Yanga, ilikuwa mara ya pili.
Mara kwanza alianza kwenye dabi, lakini akiwa na Charles Boniface Mkwasa. Mara hii ameanza katika, kwa sababu kwenye mfumo wa Yanga ambao unakuwa na striker mmoja mbele, alafu kukiwa kuna watu wa pembeni ambao wanamsupport. Ameanza kwa mara ya kwanza Ditram na ameingia chini ya Luke Mael akatoa utofauti wa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ana physique, the way ambavyo unaweza kuzungumza upambanifu wake, tuliona battle ya kati yeye na Tyron da Silva kwenye dabi ndio ambayo anaenda kwenda kuiface maybe Pascal Serge Wawa na Erasto Nyoni. Ana aggressiveness, alafu anamlazimisha defender afanye makosa kama goli la pili ambalo alifanya. Yaani anakulazimisha ufanye makosa. Kwa hiyo debate ambayo inabaki, Molinga mfungaji bora wa kikosi. Ditram ametoa performance bora kwenye mchezo ambao alichezesha ndani ya dakika 45 akafunga magoli mawili. Nani aanze katika eneo ambalo linamhitaji mmoja wao aanze katika lile eneo? Ni swali ambalo anabaki nalo, na hilo hapo goli unaona ameenda kumlazimisha mlinzi.
Goli kama ambao aliwafunga Yanga akiwa polisi, alibaki mmoja na kipa 1-1 ile.
Yes. Yes. Kwa hiyo tayari Ditram ameonyesha vitu vingi sana. Yaani ameofa katika eneo lile. Ukitoa swala la ubora wa set pieces kwa upande wa David Molinga, unaweza kusema Ditram ameofa kitu bora kuliko David Molinga ambacho angekiofa katika lile eneo. Ndio debate ambayo inabaki, na ndio maana wa mashabiki wa Yanga wakikaa muda wote wanamtaja Ditram katika eneo lile. Ditram acheze aanze katika eneo lile, ndio ambayo wanamtaja kwa performance ambayo alikuwa nao. Kwa hiyo unaelewa concern ya David Molinga, lakini mwisho wa siku hii ni plan. Mwalimu atakuwa amewasoma ya Simba, atakuwa ameisoma mechi inahitaji nini, atachagua mtu sahihi katika eneo sahihi ambalo anahitaji kumweka.
Au tukifika kwa Ditram nitaongezea kitu kama kutakuwa kuna sehemu ya Ditram.
Utaongezea jambo. Bana, kwa Chama tuanzie hapo kwako Rashid Seif. Mmoja kati ya watu pia ambao wamezungumzwa kwamba msimu huu ameanza legelege, naona sasa hivi ndo kama gari limeanza kukamata moto sasa, limepata mteremko. Pamoja na kwamba ana magoli mawili na lakini assist zake zinamnyanyua, assist 8 si jambo dogo. Unaona anakuwa mwiba kiasi gani kwenye mchezo wa Yanga?
Chama ni mchezaji ambaye tukisema tuanze kumzungumzia tofauti na uzuri wake tutakuwa tunamkosea. Of course kila mwalimu ambaye anachukua mikoba ya ndani ya Simba, Patrick Aussems kuanzia alafu anakuja huyu Van Andebru, wote wamekuwa wakimuona Chama kama mchezaji muhimu sana kwao, na mfano mzuri ni mchezo dhidi ya Azam. Performance, yani kila touch ambayo alikuwa anaigusa Chama ilikuwa ni hatarishi. Yani kila touch ambayo alikuwa anaigusa Chama, na asikwambie mtu yoyote, strength ya Simba kwa sasa hivi, ubora wa Simba, the way ambavyo wanawapunguzia majukumu akina Pascal Serge na Erasto Nyoni ambao hawana pesi kubwa sana, ni ubora wa kumiliki mpira kwa watu watatu wa mbele akiwemo Chama. Kwa wale watu watatu ambao wanacheza nyuma ya mastriker wawili akiwemo Chama, wamekuwa na muunganiko mzuri sana, uwezo mzuri sana. Yani zile skills ambazo wapo nazo individually katika kuhakikisha wanayatimiza majukumu ya mwalimu, unaona wana kitu bora sana ndani yake, na unaweza kuona hiyo pasi ambayo amepiga Clatous Chota Chama outer, moja kati ya pasi bora sana. Kwa hiyo kuna vision ambayo anayo Clatous Chota Chama, kuna uwezo binafsi, ana kila kitu ambacho anahitaji afanye. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kucheza kwenye one against one situation, ana uwezo wa kuangalia sehemu gani apige mpira ukaenda, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ni katika strength ya Simba, si katika eneo tu la ushambuliaji, hata katika eneo la ukabaji, kwa sababu akiwepo Chama na wenzake wale wawili ambao tutawajadili, Miquissone na Kahata, tayari kuna swali ambalo watakaa wanajiuliza timu pinzani kabla ya kwenda kushambulia, tunawazuiaje hawa watu watatu akiwemo Clatous Chota Chama? Wapo katika performance bora sana.
Kuna rafiki yangu mmoja shabiki wa Simba ananiambia amepata taarifa kutoka Zambia kwamba Chama anachokionyesha hakijafikia hata nusu ya ubora wake yani, lakini katika kuongeza ongeza cha Chama
Kabisa. Na ndio nilikuwa nataka niseme hapo. Yaani binafsi kama ningekutana na Clatous Chota Chama, of course ana namba nzuri, amecontribute goli 10, akifunga magoli 2 na assist 8, namba nzuri kwa midfield.
Na assist 8, namba nzuri yani.
Lakini huyo sio Chama. Yaani kwa quality ambayo Chama anayo, Simba itakiwa inufaike zaidi na alichokitoa. Kwa sababu hii game na Azam, hii tu ukichukulia mfano ambayo ameassist hilo goli zuri sana kwa Erasto Nyoni. Lakini bado ukifuatilia vizuri hii mechi, kuna msaada mwingine ilibidi autoe kwa timu. Hakuutoa. Kwa sababu kubwa moja, Chama current amekuwa na kiugumizi anapofika sehemu ya kufanya maamuzi kwamba hapa niende kutengeneza nafasi au nifunge. Tulikuwa tunazungumza hapa ukame wa Meddie Kagere ambao aliupitia katikati. 75% ya huo ukame ulisababishwa na Chama, kwa sababu Kagere mara zote magoli anayofunga ukiyachunguza anafunga akiwa ndani ya goal area unasema.
Na Chama.
Pasi nyingi ambazo anapelekewa ni zile ambazo zinamlazimisha, kwanza pasi inamlazimisha defenders amtafute Meddie Kagere. Si Meddie Kagere aanze kusumbuana na striker na defenders.
Na beki yani.
Mara nyingi pasi inamlazimisha beki amtafute Meddie Kagere kwenye nafasi. Sasa hiyo pasi katikati Chama alikuwa haipigi, ana kigumizi. Anamchukua defenders wa kwanza au midfielder, baada ya kumpita anakuwa na maamuzi mawili. Hapa anaweza kwenda kufunga au unaweza kutoa pasi. Maana unaweza ukaona miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao pia wana shot off target nyingi msimu huu, Chama hawezi kumkosa kwenye tatu bora. Ame shot off target nyingi kwa sababu ya matamanio ya kutaka kufunga.
Ya kufunga na yeye.
Kwa hiyo nafikiri Sven Vandenbroeck anafanya kazi ambayo huwezi kuikuta nje ya kumwambia Chama ukiwa kiwanjani kama midfielder ambaye anakutegemea, attacking midfielder wetu wa juu, jukumu lako la kwanza la msingi ni nini unapotazama goli? Kutoa pasi au kufunga? Kama jukumu lako la kwanza la msingi ni kutoa pasi, basi unapomalizana na midfielder wa timu pinzani yule namba 6, macho yako yakishainuka, anza kutafuta mikimbio ya Meddie Kagere au John Bocco. And then ukishindwa, ukikosa hiyo channel, amua kufunga. Ana uwezo wa kufunga, yani Chama kama hata mabeki wanabakia wawili, akiamua aendelee kwenda ana uwezo wa kwenda.
Anaweza
Anaweza akapunguza mabeki hata wawili na akafunga. Lakini sasa hiyo ndio imekuwa inampa kigugumizi. Kwa hiyo numbers ni nzuri, lakini kwa performance bora kabisa ambayo Chama hiyo quality anayo, nafikiri Simba wanatakiwa kuendelea kummotivate kwamba bado hatujaona tu, wasiishie kumsifia kwenye namba hiyo. Chama akiwa top levels, hiyo namba ni tutakuja kuzungumza hapa na contribute goli 20 kwa msimu, top level akifikia.
hapo hapo kwa Ally, tuanze hapo na Ditram Nchimbi. Inaonekana kwenye magoli ya jumla ni 6, japo yamegawanyika, mengine akiwa Polisi Tanzania na mengine akiwa Yanga, na ana assist 2, cross zake zile alizokuwa akicheza pembeni huwa alikuwa anazimimina sana. Moja nakumbuka ilikuwa kwa Molinga, kama nakumbuka vizuri, kama sio zote, lakini nakumbuka Molinga zote ni kwa Molinga.
Zote kwa Molinga.
Yes, amemuongezea ongezea namba Molinga. Unamwona Ditram akiwa hatari zaidi akicheza katikati pale, kwa hiyo Molinga aanzie bench au acheze wote wawili, au Molinga acheze yeye acheze pembeni. Hizo option tatu.
Kwanza Ditram ni mshambuliaji mzuri. To me ni mshambuliaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mfuatilia wakati yuko Polisi Tanzania kwanza alifunga goli 4 raundi ya kwanza yote, na goli 3 alifunga katika mchezo mmoja dhidi ya Yanga Afrika.
Goli 4.
Goli moja ndo akafunga nafikiri kwa dhidi ya Mbao kama sikosei kule Ushirika. Lakini alicheza michezo mingi sana ya raundi ya kwanza.
Dhidi ya Mwadui nahisi.
Zile Mwadui, yes, ile goli moja. Raundi ya kwanza michezo mingi alikuwa hafungi goli. Ditram rudi nyuma wakati yuko Mwadui, si ndio? Watu walikuwa wanaona hatari ya Salim Aiyee kwenye kufunga. Lakini ambaye alikuwa anampa hiyo supply kubwa alikuwa Ditram Nchimbi.
Nakumbusha mechi ilikuwa ni dhidi ya Alliance.
Dhidi ya Alliance, yes, ile goli moja alifunga, yes, dhidi ya Alliance.
Alliance, yes.
Baada ya hapo akapotea. Nimekurudisha tena Mwadui wakati anamtengenezea nafasi nyingi za kufunga Salim Aiyee, na Salim Aiyee akawa kwa ufungaji bora club.
Salum Aiyee.
Hata sasa hivi Salim Aiyee amekwenda KMC, unaona wana struggle.
Nasra.
Yaani hawajui kwa nini Salim Aiyee alikuwa anafunga magoli mengi. Lakini kumbe nyuma yake alikuwa yuko Ditram Nchimbi.
Ditram.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mshambuliaji mzuri ambaye akipata nafasi ya kufunga anafunga, lakini sio mfungaji mzuri pase, yani sio mtu wa kumsema kwamba Sasa katufungie, kasema kama namba 9 utufungie. Anaweza kuproduce quality nzuri kama alivyoproduce dhidi ya Alliance and then Ditram akapotea. Kwa hiyo mimi nafikiri hata ukitazama majukumu anayotumia katika timu ya taifa, national team, si ndio? Mwalimu Etienne Ndayiragije anavyomtumia Ditram. Kazi yake ya msingi si kufunga, ni kutengeneza channels za kina Mbwana na Msuva ili waweze kutumia kufunga. Kwa hiyo yeye anatumika kusimama katikati ya central defenders wawili. Anacheza katikati lakini kusimama katikati ya namba 4 namba 5 and then sumbwana nao, wewe una power. Una uwezo mzuri wa kugombea mipira ya juu, aerial balls. Lakini pia ukitaka kulinda mpira hamna anaweza kuchukua. Kwa hiyo msukumana na watu wawili and then tutengeneze unasema mgongano wa kifikra kati ya center back na full back ambao tunaamini Mbwana Samatta na Simon Msuva watautumia.
Wanaweza kupita, yes.
Kwa hiyo Ditram kwa quality yake ambayo anayo anafaa kucheza katikati. Anafaa kucheza katikati, lakini plan mimi kwa kuona inaweza ikamnufaisha zaidi kina Balama, ikanufaisha zaidi kina Haruna, kwa maana na kina Bernard Morrison, kwa maana ya kumtumia Ditram kama central strikers kupita. Hiyo mechi ya raundi ya kwanza ambayo alicheza yeye na kina Tyrone na Wawa, kama Yanga wangekuwa na Bernard Morrison, zile channels ambazo zilikuwa zinaachwa ambazo Wawa alikuwa anajaribu kumpress na Tyrone kwa pamoja Ditram, pengine ongeza kunufaika. Kwa hiyo mimi nafikiri Ditram akicheza central strikers, lakini mindset ya mashabiki wa Yanga isitengenezwe kwamba yeye ndiye anakwenda kufunga, wala plan isimwandae kwamba wewe ndio kakae pale utengeneze hizi channel, kwa sababu wana watu wenye kasi kina Balama, kina Morrison wanaweza kupita haraka kunufa.
Mfungaji. Wana mbio, yes.
Kwa hiyo tumia anaweza akawa mzuri, sitarajia akaenda pembeni, akienda pembeni atapunguza hiyo power, kwa sababu Molinga ni finisher mzuri, lakini ni mechi ambayo unajua ina kabisa, yani mechi ambayo inakupa kwanza man marking kabla ya zone marking.
Haitaki mtu akusubiri mpaka ije.
Watu wanataka kukaba wewe kabla ukaba nafasi. Kwa hiyo Tyrone ataanza kumkaba Molinga, wao watamfikiria. Kwa hiyo kama huwezi kusukumana, Molinga yuko fit, pengine Yanga wanaweza wakapata wakati mgumu kwenye create nafasi. Lakini Ditram akija katikati and then akawa na majukumu ya kutengeneza sasa hizo nafasi kwa watu wengine, pengine anaweza akawa plan nzuri ambayo Luka Mela atakuja nayo kwenye mchezo wa dabi.
Tunamuona Dilunga yule ambaye Simba ndo alimtaka hasa kutokea Mtibwa, tofauti na msimu uliopita. Msimu huu umeonekana Dilunga kiwango chake kimekuwa kikubwa na kizuri pia watu wakijiuliza ilikuwaje misimu miwili mitatu iliyopita, lakini inaonekana Dilunga sasa yuko on fire, pamoja na kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wanaoongoza kwa kutokucheza dakika 90.
Dilunga chini ya Sven, mmoja kati ya wachezaji ambao wamenufaika kwa asilimia kubwa sana, kubwa chini ya Sven ni Hassan Dilunga. Hassan Dilunga amekuwa katika kiwango bora chini ya Sven, na nakumbuka moja kati ya mchezo ambao Dilunga alikuwa bora bora sana, mchezo dhidi ya Lipuli. Simba wanafunga magoli 4, Dilunga anafunga magoli 2. Ukiacha huu mchezo ambao alifunga pia wakati wanacheza na Mtibwa AS, anafunga goli
Hii mechi ya Mtibwa
Au mechi ya Alliance hiyo. Lipuli Simba alifunga goli 4.
Lipuli, goli 4, alifunga goli 4 Lipuli. Dilunga alifunga mawili, Shiboub pia na Isa.
wote wote hao wamepigwa 4-4.
Yes, umeona?
Ah, okay.
Kwa hiyo ukiacha pia ambao pia alifunga, kuna mchezo alicheza Uhuru na Lipuli. Walishinda magoli 4, Dilunga alifunga magoli 2. Dilunga chini ya Sven ameimarika, amekuwa bora sana, amekuwa katika kiwango bora sana. Na ukimtazama kwa sasa kuelekea dabi, humuoni kama favorite player kwenda kuanza kwenye mchezo, kwa sababu Simba tayari kuna kikosi ambacho kimetengenezwa, kuna wachezaji ambao wametengenezwa wanaipa Simba matokeo. Na sehemu ambayo anacheza Dilunga ni sehemu ya wachezaji watatu, kwa Kahata, Chama ama Luis Miquissone. Sasa Simba mwanzoni walikuwa wanacheza na striker mmoja, lakini baada ya kukosa matokeo kwenye michezo kadhaa Simba wakasacrifice, hasa baada ya kupoteza JKT Tanzania, wakaamua kucheza na washambuliaji wawili, kwa maana Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Kwa mchezaji ambaye ameingiwa, kama wanasema wamemtoa, tumie lugha gani?
Alitoa kafara au mfumo.
Katolewa kafara, umeona? Kwenye hao wachezaji wote kaondolewa Dilunga. Kwa Dilunga ondoka, tunabadilisha plani sasa. Tunacheza na mastriker wawili. Dilunga unaondoka, anacheza Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Nyuma yao wanacheza watu watatu, Luis Miquissone, Clatous Chota Chama na Francis Kahata.
Kahata.
Sasa kati ya hawa Dilunga ndio inabidi agombanie namba na hawa wachezaji watatu. Sasa ukikaa ukijiuliza atoke Chama, atoke Miquissone ama atoke Kahata ingie Dilunga. Ni swali ambalo unajiuliza. Namba zinambeba. Yaani namba zinambeba of course, lakini baada ya kubadilishwa plan kwa Simba, Dilunga amekuwa mchezaji ambaye muhanga.
Muhanga wa mabadiliko
Na hata ukitazama mchezo ambao amecheza dakika 90 ambao kabla ya huu mchezo ambao Simba wamecheza juzi dhidi ya Azam,
ambao alisimama karibu dakika 5 anasubiria sabu.
kuna mchezo wa nyuma yake ambao walicheza Simba, Dilunga alianza. Alianza yeye, akaanza na Boko mbele kwa sababu Kagere hakuwepo. Na alichezeshwa katika eneo la ushambuliaji. Yaani hakuchezeshwa katika wale watu watatu, alichezeshwa katika eneo la ushambuliaji, alisogezwa mbele.
Alisogezwa mbele kwamba mfumo ubaki vile vile, yeye ndo abadilishe position.
Kwa hiyo mfumo ubaki vile vile, hakufunga lakini alicontribute kwa asilimia kubwa sana kwenye mchezo. Kwa hiyo unamwona Dilunga ni mchezaji bora, lakini kwa sasa huwezi kumzungumza Dilunga sana, namba zinambeba, lakini hizo namba zilikuja baada ya mfumo fulani. Baada ya mfumo kubadilika, Dilunga nafasi tena hana ya kuanza. Dilunga sio favorite kuanza kwenye wale watu watatu, kwa sababu hata mimi kama ni mwalimu nikikaa niulize nimtoe Kahata aanze Dilunga, nimtoe Chama aanze Dilunga, nimtoe Miquissone ambaye yupo katika kiwango bora kabisa, sijui namtoa nani, na tayari wameshatengeneza muunganiko, tayari wanaelewana.
Ghafla binivu huyo hapa.
Kwa hiyo of course namba zinambeba, lakini kwenye huu mchezo simuoni kama favorite kwenda kuanza.
Unajua, kwa maelezo yako napata swali kama Dilunga anapata wakati mgumu hivi, vipi Rashidi Juma, Miraji Athumani,
Oh, nataka kusema tu Ibrahim Ajibu. Mbona umeanzia mbali?
Ibrahim Ajibu, asi ndo nakuja kwamba kuna watu kwa kweli itabidi
Yupo rafiki yangu Ndemla pale.
wafanye mazoezi. Yule si kwa ubaya, lakini unaweza kusema kazoea.
Sema, yes, sema unajua alipokuwa anasema Rashid hapa. Of course amekuwa sacrifice na mfumo. Mpaka Simba wanakuja kuswitch kucheza na Twin Strikers ndio yeye akatolewa. Lakini hata Simba walivyorudi kucheza na Lone Striker pia nafasi alipoteza. Kwa sababu unajua hata time mchezo na Azam ndio mchezo mkubwa. Ukitoa Simba na Yanga unafuatia Simba na Azam. Deo Kanda amerudi. Kwa mwalimu akihitaji creativity kwenye eneo la mwisho, unamuona anaingia.
Miraji muda wote anapona, Ajibu yupo.
Lakini sasa faida ya Hasani ambayo pengine inampa jeuri ya kuamini hata kama sitaanza, lakini hii game nitacheza. Yeye ana aina nyingine ya mpira ambayo viungo wote wa Simba hawana.
Na
Wote. Umeweka Mkude, kina Chama, kina Kahata, wote hao. Unajua wote hao, ukimuondoa Mkude kwa mfano hao watu wanne, kina Shibubu, wote hao ni watu ambao wanasema wanaweza kukuburudisha. Yaani wakiamua sasa to win possession tukuburudisha, wanaweza kufanya hiyo kazi. Lakini muda ambao sasa timu inatakiwa itafute mpira, hiyo kazi mara nyingi anaachiwa Jonas Mkude.
Mkude.
Kwa hiyo Simba alivyompoteza Mzamiru Yassin ambaye alikuwa anampa msaada mkubwa sana Mkude kwenye timu inapokuwa haina mpira, to win huo mpira, Mkude anapata tabu. Kwa hiyo Hassan ana hizo element za kuja kucheza kama box to box midfielder. Anaweza akawa mzuri kwenye kuoffense, lakini ile shape ya kuja kujilinda haraka sana anaweza kureact. Kwa hiyo inaweza akampa jeuri pia mwalimu Sven kwamba anaweza nikaanza na offensive midfielder watatu nikiwa labda na Deo Kanda, nikashambulia nikapata magoli yangu ya mapema, and then second half nikaja na mtu ambaye atakuja kuongeza uimara katika safu ya kiungo.
Haya, tutakaporejea tena tutakuja hapa, bado hatujazungumzia Kahata mwenyewe, tuna Miquissone, tuna Sibomana, tuna Bernard Morrison, tuna Tariq Seif. Wote hao tutakuja kuwazungumzia hapa kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo mkubwa Afrika, Yanga dhidi ya Simba. Si mchezo mdogo. Hem, tupate mapumziko kidogo afu tutarejea.
Niyonzima, Niyonzima Balama anaacha pasi kwa Juma Abdul, anafanya mambo mazuri kabisa, cross nzuri. Oh, yes! Yes! Happy birthday! Happy birthday timu ya wananchi Young Africans.
Mtaalamu wa kupanda kwenye mipira huyo bwana, mtaalamu mwenye kasi, anachenga, anafunga. Lakini taarifa nilizozipata ni kwamba ule mpira aliopiga umeonekana Madagascar na taratibu zinafanyika za kidiplomasia mpira ule uweze kurudi. Lakini ukiondoa lile la kukosa penalty, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao unasema kama Yanga wangekuwa na jicho hili wakati msimu unaanza, huenda ligi yetu ni bora, lakini huenda ingekuwa ligi bora zaidi Yenye ushindani mkubwa zaidi kama Yanga angekuwa na macho ya kuona wachezaji wa namna hii kabla ya ligi kuanza. Yaani baada ya ile kubwa kuliko iliyofanyika Diamond Jubilee, faida yake ikawa ni wakina Morrison hawa angalau wanne watano, kwa sababu Yanga imesajili zaidi ya wachezaji 10 ndani ya hichi kipindi. Yaani zaidi ya wachezaji 10 wamesajiliwa Yanga. Yaani kuna waliosajiliwa wakashushwa kama 10 wote, wakaletwa 10 wengine. Lakini angalau kungekuwa na watano wenye kiwango cha Morrison, yani wenye IQ ya mpira. Sio wote washambuliaji, lakini ile thinking capacity yao ya uwanjani pale ingekuwa ni ya Morrison, basi huenda tungeona mambo mazuri zaidi kwenye msimu huu. Alichokiongeza Morrison kwenye soka la Tanzania kwa ujumla, maana sasa imekuwa kama fashion mpaka rafiki yangu Jafari na yeye anapiga ile snake ball.
Snake ball.
Unaona kuna chachu gani Simba na Yanga na Simba hii, unaona nini kinaongezeka kwa kuwepo Morrison?
Kwa timu zote mbili kwanza. Yaani ukisema Morrison kuwepo na huku akiwepo Miquissone, yani mechi mashabiki wakienda tu jukwaani kabla ya matokeo wanataka kupata burudani.
Tunaye, tutakuja naye.
Kwa hiyo wanajua tu, yani kuna muda utafika, kuna burudani itatafutwa. Na kwa Morrison ambacho kikubwa cha kwanza wanasema amekiongeza kwenye kikosi cha Yanga ni kuboost ile confidence ya timu. Unajua wakati fulani timu ikikosa starman ambaye anaweza akafanya majukumu ya kufanya watu wengine waone hichi ni kitu cha kawaida, inakuwa ina hatari. Kwa hiyo Morrison amekuja na immediate impact yake ni kurudisha confidence ya timu. Haya unaona kina Makapu wanafika hatua nao wanataka kupanda mpira, kina Jafari wana nini?
Na
Hiyo ni level kubwa sana ya confidence ambayo timu imeipata. Kwa hiyo wanahisi tunatakiwa kucheza mpira na tuna jukumu la kuwaburudisha mashabiki wa Yanga ambao walipo viingilio vyao kuja kutazama. Kwa hiyo unamsifu kwanza Bernard Morrison kwa ubora wake na kuja kuingia kwenye nafasi. Lakini la pili, quality yake kwenye timu. Unajua ukifanya reference ya wingers ambao Yanga walikuwa nao. Of course Msuva alikuwa na pace na mara nyingi alikuwa hapendi kukutana na defenders. Yeye anapenda kukimbia kwenye channels.
Ako twende.
Tukimbizane and then mimi nitawin. Mrisho alikuwa naye Mrisho yule bora alikuwa naye anapenda pace, yani anapenda tukimbie, si ndio?
2008, 2009 mpaka 10 na kitu.
Yeah. Sasa Bernard Morrison kabla haja kuofa mbio anakuja kukuofa quality ya 1v1 yeye na fullback. Anataka kuonyesha kwamba mimi haya mambo nimeanza kutrain toka nikiwa junior, kwamba mimi nikibakia na 1v1. Unajua wachezaji wakubwa au timu kubwa 1v1 ni topic ambayo inafundishwa kabisa. Yaani wewe strikers kubakia na beki unampita vipi?
Ndio.
Sasa Morrison ana hiyo quality na unamuona ana enjoy. Yaani kuna mechi kwa mfano ya Singida anaweza akapigwa pass akamsubiri kwa defender aje alafu amuonyeshe mimi yani napiga cross kabla sija kuchukua.
Sasa mimi napigaje cross hamna hata mtu? Njoo kwanza.
Kwa hiyo hiyo imeongeza kitu kikubwa sana kwa safu ya ushambuliaji ya Yanga, kwa sababu majukumu yakiwa makubwa mpira anapelekewa yeye. Na hapa ndiko wakati fulani nilikuwa napata shida na mbinu za Luke Ahmed binafsi, kwa sababu mchezaji hatari kiwanjani kwenye kikosi cha Yanga ni Bernard Morrison ambaye anacheza kwenye upande wa kushoto, wingi ya kushoto.
Wingi kushoto.
Lakini ukitazama Yanga 75% ya mashambulizi yao wanatengeneza upande wa
Naenda upande
Upande wa
kulia.
wa kulia.
kulia.
Mimi binafsi nikawa napata wakati mgumu. Yaani why una mtu bora ambaye anaweza kufanya 1v1 akapita akapiga cross ikawa ikazalisha hatari. Lakini plan inatengenezwa kupitia kwa Dita Mchimbi ambaye
Ni kuongezee jambo hapo kwenye mechi ambayo Morrison alionekana kupanda mpira, alilazimika kutoka kushoto akaja upande wa kulia ambapo Ditram na Juma Abdul ndo walikuwa wanapiga cross na ikabidi aongezeke angalau mpira upate ya.
yes, kuja wa kulia. Yes, aongezeki. Yes. Ndio hilo, yani plan ilivyosetiwa, yani mwalimu katengeneza kitu ambacho hakibadiliki. Ni iko iko. Yani pasi ya Shishimbi, Balama, Haruna kwa Dita Mchimbi, tupate cross Molinga afunge. Na wana practice hiyo, yani uko Yanga wanacheza, wana practice mara 4, mara 5, mara 6. Yani inashindikana lakini mpira utarudi pale pale.
Wanarudia tena.
Ndio maana wakati fulani ukichanguza mechi ya Polisi Tanzania, Yasin Mustafa alikuwa ana kazi nyingine zaidi ya kukaa kwenye ile eneo na akafanikiwa.
Basi.
Hans Masud na Coast Union alikuwa na kazi nyingine. Anajua atakuja mpira kwa Dita, utakuja tu mpira, akawa amesimama pale. Na mpira anaoleta
Na unajua Ditram kidogo control yake mpira hapa na pale.
Ditram control yake sio nzuri. Kwa hiyo wanakuja wana win. Kwa hiyo nilikuwa napata shida hiyo plan, lakini ukiwa na Bernard Morrison hasa kwenye ile upande wa kushoto unaweza pia ukalazimisha sasa akili ya namba 6, kwa sababu hata hizi timu nyingine hawa kina Pato wakishaona plan iko hivi, holding midfielder anaongezeka kwenye eneo la kulia kwa ajili ya kufanya compact huku.
Anaongezeka upande wa kushoto.
Lakini ukiwa na mtu wa Bernard Morrison upande ule unamfrustrate pia namba 6, hajui aende akaongeze nguvu wapi.
Aende wapi, apunguze wapi eneo.
Yes, kwa hiyo Mara nyingi hata ukiona impact ya Bernard Morrison ni either anajaribu kusogea katikati au anakuja upande wa kulia. Kwa hiyo nafikiri Luke anatakiwa kufanyia kazi. Yaani ukiwa na mchezaji bora kwenye pitch unamtumia ipasavyo, hasa katika ubora ambao anao. Ameonyesha uwezo wake mkubwa wa kuwa na mpira 1v1 situation, na hata wakati fulani wakazuka mjadala hapa kwamba anapanda sana mpira hana madhara, akaanza kufunga. Kwa hiyo nakuonyesha mbali na ubora wa kuchezea mpira, lakini anabakia yeye na unaona hiyo quality ili goli na lipuli. Akibakia na nafasi ya kufunga anafunga, anayo art ya ufungaji. Kwa hiyo inakuonyesha ni mchezaji hatari, ni package iliyokamilika. Sasa ulikuwa unazungumza hapa kwamba kama Yanga wangepata wachezaji hao mapema. Brother, Bernard Morrison amekuja Yanga akiwa ameshacheza hapo Afrika Kusini top teams, si ndio? Ametoka huko kwao Ghana top teams.
Kucheza Kongo.
Kacheza Kongo, si ndio? Mpaka anafika Yanga, na maana unaona Yanga wanatumia kile ambacho kimebakia kwa Bernard Morrison. Huo ndio ukweli. Yaani wanatumia kile ambacho kimebakia kwa Bernard Morrison.
Anamalizia malizia hivi.
Sasa kwa hiyo hapa kusema kwamba ili tuone picha kubwa ya ushindani wa Afrika, yani timu zetu za Simba na Yanga, Azam na wao wakitaka kufanya vizuri Afrika, watafute kina Bernard Morrison wakiwa wanaanza. Yaani unafanya scouting kubwa kumpata Bernard Morrison, kumpata Miquissone wakiwa mwanzoni kabisa pale ya ubora wao. Kamchukue pale and then ucompete na hawa kina Orlando, compete na kina Mamelodi kwenye kushindania mataji. Lakini ukimpata Bernard Morrison ambaye wenzako wamemtumia au wamenufaika naye sana, unaweza upate hiyo quality bora katika michuano ya Afrika.
Anamalizia malizikia.
Lakini kwa Tanzania hata kama anamalizia, nafikiri umeona quality ambayo wanayo.
Kabisa.
Tofauti ni kubwa sana.
Ukimzungumza Bernard Morrison, ukihamia upande wa pili unaenda umzungumzie Luis Miquissone, yani ili kuleta sawa sawa.
Sonsone, wote Sonsone.
Iceland hiyo.
Lakini kwa numbers inabidi kwanza Miquissone asubiri, twende kwa Kahata. Magoli 4 na assist 5, ameshiriki kwenye magoli 9. Wakati Miquissone ni magoli 4. Hebu tumwache kwanza, twende kwanza kwa Kahata. Kahata hakuanza vizuri sana Simba, lakini inaonekana sasa ameanza kurudi ule wa Gor Mahia ambaye alizoeleka akiwa na kina Tuyisenge.
Yeah, obvious Kahata hakuanza vizuri na mwanzoni hakuanza vizuri, lakini kadri ambavyo michezo inaenda Kahata alianza kugain momentum, na mpaka ukimtazama sasa hivi Kahata unaweza kusema huyu ndio Kahata ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kumuona anacheza, na alianza kupata nafasi chini ya Patrick Aussems, ingawaje mwanzoni watu walianza kuquestion, hasa mara baada ya Simba kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa, walianza kuquestion uwezo wa wachezaji wa kimataifa akiwemo Kahata, akiwemo Shiboub, lakini baadaye kadri ambavyo alivyokuwa anahitaji kuingia kwenye mfumo na kadri ambavyo alikuwa anazoeana na wenzake kutengeneza muunganiko, unamuona Kahata tayari ametengeneza empire yake. Na unajua uzuri wa Kahata si mchezaji ambaye anakimbia sana kama alivyo Miquissone ama wachezaji wengine, lakini mchezaji ambaye akikamata mpira mguuni, ile vision ambayo yupo nayo ni ya tofauti kabisa. Yaani ana kitu cha tofauti kabisa. Ana vision, ana kitu bora sana, jambo ambalo ukimtazama Kahata the way ambavyo anaweza kucombine, unaweza kusema Kahata ana kitu bora sana. Unaweza kutazama goli ambalo anawafunga hili Biashara United, namna ambavyo amejaribu kutengeneza muunganiko na wachezaji wenzake ndani, alafu mpaka anaenda kupata nafasi anafunga, unaweza kuona ubora ambao yupo nao Kahata. Na moja kati ya sifa ambayo naipenda sana kutoka Kahata ni vision yake anapokuwa na mpira ndani ya mguu. Yaani mbali na uwezo wake, hapo unaweza kuona ametengeneza mpira, anatengeneza kwenye nafasi, ni vision ambayo yupo nayo. Kahata ana vision moja ya hali ya juu sana anapokuwa na mpira mguuni. Na kumbuka wakati mchezo wa kwanza Simba anakutana na Azam, Kahata ndiye alipiga pasi ambayo Meddie Kagere anafungwa kwa kichwa. Alipiga katika eneo ambalo hutegemei kama angepiga ile pasi. Akawashangaza watu wote, akatoka Meddie Kagere peke yake akafunga. Tukio kama hilo akalirudia katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Goli ambalo lilikataliwa na Gerson Fraga. Ile pasi alipiga Francis Nyambura Kahata.
Halikuwa goli.
Alikuwa goli.
Halikuwa goli. Sio kwamba lilikuwa goli likakataliwa, halikuwa goli.
Alikuwa goli. Angalia vision ambayo yupo nayo. Tayari ametengeneza combination, lakini mbali na uwezo huo pia Kahata ni ana work rate kubwa sana ndani ya uwanja. All the time unamuona anakimbia maeneo tofauti kujaribu kumsaidia mabeki. Kwa hiyo Ana kitu kikubwa sana. Ndio maana hata ulipokaa tulipokuja kuuliza issue ya Hassan Dilunga, ukianza kusema tumuondoe Kahata utasema hapana. Tumuondoe Chama hapana. Tumuondoe Miquissone utasema hapana, kutokana na ubora ambao yupo nao Kahata.
Na Pascal, wakuongezea tu haraka haraka hapo.
Naam.
Nilikuwa nipo na producer wetu wa kipindi.
Bwana Gift Macha.
Tupo na katukumbusha ule uwanja, tuko Nakuru. Kwa Simba wanacheza na Gor Mahia finali ya ile Super Cup, eh?
Na nakumbuka, yes.
Mimi binafsi sijamshuhudia bado Kahata Gor Mahia. To be honest, sijamshuhudia kwa sababu nafikiri ameathirika na mabadiliko ya mbinu. Kahata Gor Mahia alikuwa anacheza nyuma ya Jackie Tuyisenge na Meddie Kagere pale nyuma. Si ndio? Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuona ili goli alilofunga na Biashara pale ambako ametengeneza zile 1-2 ndio eneo ambalo alikuwa anacheza yeye nyuma ya Jackie na Meddie Kagere.
Na Meddie Kagere.
Ali create nafasi nyingi sana na ule mguu wake wa kushoto, yani kule Kenya tulikuwa tunashangaa wakati Gor Mahia wanaingia Kahata anashika mpira. Umeona hapo hiyo zone ambayo amecheza 1-2 ndio eneo ambalo Kahata analimaster vizuri. Wakenya wanaruka majukwani wanashangilia as if Victor Wanyama anaingia. Kumbe ni Francis Kahata. Yaani Wakenya wanaona ubora ambao wanao na ni mkubwa kweli kweli uwezo walikuwa nao. Lakini amekuja Simba, eneo ambalo yeye kule Gor Mahia alikuwa analifanyia kazi na wanamkubalia nalo. Yuko Clatous Chota Chama. Sasa imefika hatua mwalimu kupiga ana na do hapa, nani ambaye atanipa kitu kibora zaidi. Kwa hiyo nafikiri Chama ameonyesha ana kitu kizuri kuliko Kahata, lakini Kahata best position ni anakocheza Chama. Lakini unaona ame switch kuja kushoto, lakini pia unamsifu mchezaji ame struggle mwanzoni kuadapt system ya timu kutokea kushoto, lakini alipoadapt vizuri ameanza kuwa na impact. Kwa hiyo unamsifu huyo huyo, unasema ubora wa mchezaji kwenye kuelewa mazingira na ukayatatua muda ambako klabu inakuhitaji uyatatue. Kwa hiyo binafsi mimi naona mashabiki wa Simba though wanashangilia kuhusu Kahata, lakini hawajaona, hawajampata yule Kahata bora ambaye alikuwa na Gor Mahia kule Kenya.
Anasumbua sana na Everton. Bana, unajua ukiona mchezaji anakusanya wachezaji wawili watatu wa Everton, si jambo dogo. Kabla tujaenda kumcheki Tariq Seif, tumalizie kwanza hapa kwa bwana Luis Jose Miquissone. Alianza kama maskhara masiara kwenye Kombe la Mapinduzi, hakueleweka eleweka mpaka unajiuliza wa Simba vipi, mnaajibu, mna Kahata upande huo wa kushoto, mna Miraji, mna dogo nani Rashidi Juma, mna Miraji Madenge. Miquissone mbona kama haikuwa sababu, huenda tu aliotele mechi moja ya Simba na Udi Songo, lakini sasa ameonyesha kwamba kwa nini Simba
Hajaotea.
hawakubahatisha kumchukua, na ghafla amekuwa sasa ndio gumzo na hata amefunika ule usajili wote wa Kichuya. Yani Kichuya yupo kama alikuwepo, yani si kwamba ni ingizo jipya amekuja kuweka nguvu. Kwa hiyo nafasi kubwa bado anaicheza yeye, na hii sasa inalazimisha, unajua kuna kipindi Shibubu alikuwa anacheza namba 8 alafu Chama anaenda pembeni. Kitendo cha yeye kuwa pembeni sio tu kimeathiri mawinga wa Simba, mpaka na Shibubu naye anaathirika moja kwa moja kuwepo kwa Miquissone. Mchango wake ndani ya muda mfupi kwenye magoli 4.
Unajua ogopa sana mchezaji ambaye hujui anatumia mguu gani. Yaani ogopa wachezaji wa namna hiyo. Yaani hujui huyu, unajua kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano nitamtaja Lionel Messi. Messi unajua sehemu pekee ambapo unaweza ukaanza kumkabia ni kumzuia asiutumie mguu wake wa kushoto vizuri. Lakini Luis Jose Miquissone na aina ya mchezaji kama Pedro Rodriguez au Santiago Cazorla.
Rashidi umenishtua. Yaani unatoa mfano wa Messi kwamba ni rahisi kumkaba Messi kuliko Miquissone.
Sijaenda katika eneo hilo.
Kwamba unajua wapi unaweza kuanzia.
Unajua mguu gani, mguu gani ambao unaweza kumwanzia.
Wapi unaweza kumkabia? Kwa sababu ujue wako ma left footer ambao mabeki walikuwa wanajua kabisa. Kwa mfano Babu Robin. Unajua kabisa huyu atakimbia atakuja hapa. Sasa wewe kumzuia asije hapo.
Kamzuie ndo mtihani.
Sasa ukimtazama Miquissone, ana quality ya kutumia miguu yote miwili kwa ufasaha. Yaani ana huo ubora. Kwenye Messi hauwezi kumkompea na Messi, yani never, haiwezekani kabisa, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yani hilo swala ambalo, lakini tunazungumzia wachezaji ambao kama mtaja hapo Robin. Robin anajulikana na kawaida yake ya kucheza, unajua ukamkabia eneo gani. Lakini Miquissone katika mchezo miwili, mchezo dhidi ya Biashara, mchezo dhidi ya KMC, ana receive mpira na mguu wake wa kushoto.
MC, yeah.
Alafu wewe utajua labda atatafuta engo wa shuti na mguu wake wa kushoto aingie, alafu anafunga na mguu wake wa kulia.
Sasa moja kati ya maeneo ambayo ni vigumu, umeona kama goli la kwanza alifunga na mguu wa kulia, goli la pili kafunga na mguu wa kushoto.
Kafunga na kushoto.
Umeona ni rahisi mchezaji ambaye anacheza katika mazingira hayo ni vigumu kumkaba, kwa sababu hujui ni eneo gani ambalo atakuwa na strength. Uende ukasema hapa mguu huu nitaenda kumzuia asipige, nianze kukaba eneo hili, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji utamkaba katika mguu wake umlazimishe apeleke mpira katika mguu mwingine ambao ni dhaifu, lakini yeye ukimkaba mguu wa kushoto atakupelekea mguu wa kulia afu atakufunga pia. Kwa hiyo ana quality bora sana, lakini ana pace ya
Bwana, wakati tunaendelea niseme tu Shibubu kwenye michezo kama minne hivi anaonekana akienda kushangilia tu magoli.
Mshangiliaji mzuri.
Pili, pace. Ana pace ya hali ya juu sana, ana unyumbulifu, lakini hata combination namna ambavyo ameadapt kwa haraka kuingia kwenye ibada tu ya mfumo kubadilika, namna ambavyo alivyoadapt kwa mara ya kwanza kwenye mfumo ambao mwalimu ame introduce, unaweza ukamsifu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema kwenye dirisha dogo timu zote mbili zilifanikiwa, kwa huku kwa bana Morrison na huku kwa Miquissone walifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Miquissone ni mchezaji bora
Inabidi tutafute, inabidi tuwatafute wanaomaliziwa na Soni Soni wengi waje kwenye ligi yetu. Maana hata Fraga Gerson unaona Kabombe Soni, Kamwe Soni, tuwe wengi kidogo ili ligi yetu ichangamke.
Au tukupe tu wewe Kabombe Son.
Bwana, kwa Tariq Seif sasa ameingia na dirisha dogo, mguu wake wa kwanza tu anafunga na kuumia.
Kuumia.
Anabidi apumzike, anarejea tena, anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini inabidi anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini bado kwa sasa ni mfumo tuseme, au ni kutokupata muda mrefu wa kucheza, wasema game time, au mawinga na midfield za Yanga hazijajua zimpe mpira kwenye eneo gani, yani bado hawajajua mikimbio yake.
Anaonekana ni mchezaji mzuri. Lakini una uhakika.
Nini hasa kinamsibu Tariq? Si kwamba ni mchezaji mbaya, si kwamba hawezi kufunga, lakini bado si kwamba ameingia hivyo unasema sasa Yanga kuna Tariq.
Tariq Seif Kiakala. Mechi yake ya kwanza na Biashara akaja akafunga, akaokota pale kama laki sio na 30 hivi ya mashabiki wakamchangia changia pale. Akanipigia simu, bwana bro, nimeokota hapa kibunda. Kabisa sasa jiandae. Hao ndo wananchi. Leo umefunga, utakuja.
Ukifanya vizuri vibunda vitakuwa vingi.
Alafu kuna siku wananchi watakaa jukwaani wataanza kukuzomea.
Watazomea.
Yes, na umeuliza swali zuri sana. Yaani nini kinafanya Tariq Seif ashindwe kuwa yule ambaye mashabiki wangu walitegemea kumuona toka mfano mchezo na Biashara, lakini toka yuko Biashara. Sasa hapa ndipo ambako unahitaji kufanya reference kubwa ambayo nafikiri atatumalizia muda wetu hapa, si ndio? Lakini kwa haraka haraka Tariq aliondoka Biashara akaenda Misri, si ndio?
Ndio muda wenyewe. Misri, yes.
Timu ilikuwa daraja la pili ya Misri. Kwa taarifa ni kwamba alikuwa hana kibali cha kucheza. Kwa hiyo alitumia miezi 6 ya kufanya mazoezi na kucheza michezo ya kirafiki. Miezi 6 bila mchezo wowote
wa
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 kiushindani.
kimashindano.
kishindani. Akaja kujiunga na Yanga. Kwa hiyo hapo utaelewa, mimi sitaki kukuhitimishia, wewe utaelewa na wasikilizaji pia wataelewa.
Na watazamaji.
Akaja siku ya kwanza mazoezini na Yanga katika uwanja wa Uhuru kwenye kusprint, akatuonyesha nyama za paja, msiwe za nyuma, si ndio? Athari ya kutokucheza mechi za michuano kwa muda wa miezi 6 ikaonekana siku ya kwanza alipofika mazoezini, alipokuwa na train na wenzake. Na nakumbuka Mwalimu Charles Boniface Mkwasa alimlaumu Tariq Seif kwamba umekuja kwenye timu na unafahamu, wewe unajifahamu mchezaji, pengine fitness yako level ilikuwa imefika wapi.
Iko kiasi gani ya?
Ungeniambia, yani usingelazimisha kujoin program ambayo wenzako wanaendelea nayo, sababu hawa wanacheza ligi, kwa hiyo wapo kwenye huo mzunguko muda wote.
Yes, mwili umesha
Kwa hiyo kuingia direct kwenye hiyo program ikamwathiri.
kuadapt ni ngumu yani.
Akakaa bench, akauguza jeraha lake of course kama michezo mitatu minne hivi. Baada ya hapo akarudi dhidi ya Biashara. Kama kipindi cha pili David Molinga alikuwa ametoka kuharibu sana kipindi cha kwanza, akaingia Tariq Seif dhidi ya jirani wake wa zamani, akafunga goli pekee ambalo liliipa ushindi.
Yanga ushindi.
Aina ya goli aliyofunga, technique ya ufungaji wa lile goli, pasi ya Shishimbi nakumbuka. Technique yake ya kutouch ule mpira ukawa goli ilikuwa inakuonyesha huyu sasa ni mfungaji. Ile technique, ile art kwamba huyu ni mfungaji, anaweza kuanticipate mpira na akanusa ushambuliaji na akalimalizia ile harufu nasema ya hatari na akaconvert kwa goli.
Kabisa.
Ilionyesha hiyo. Lakini bad luck hakumaliza ule mchezo, akaumia tena.
Madhara ya kutokucheza miezi 6 soka la ushindani yakaonekana siku ya kwanza anacheza mchezo wake wa ushindani akiwa na Yanga. Akakaa nje tena, akauguza jeraha lake. Sasa anauguza jeraha lake muda ambao Yanga inatafuta magoli. Sio anaelewa pike. Yaani wewe unauguza jeraha lako muda ambao Yanga ina search magoli.
Na vizuri kabisa.
Molinga hafungi na haonekani akipambana na Yanga inaelekea kwenye michezo migumu, michezo ya kutoka away, michezo migumu. Alivyorudi nafikiri akacheza mchezo mmoja Dar es Salaam, akasuasua akaenda ushirika, akafunga na Polisi goli la kichwa.
Nakumbuka.
Mechi haijaisha akaumia, akatolewa nje mechi la Polisi, ndio akaja akacheza mechi na Coast, akarudi Dar es Salaam, mechi ambayo aliharibu kabisa, nafikiri mechi ya mwisho hapa alicheza ambayo ndo
Ndio.
Mechi na Lions.
na Alliance, ambayo ndo akaingia sasa Ditra Mchimbi. Kile ambacho alimfanyia David Molinga kwenye biashara ambacho aliharibu kipindi cha kwanza, Molinga akaja akaclear.
Kamzarau.
Ditra Mchimbi akaja kumsahihishia naye makosa yake, akaingia second half akafunga goli 2. Kwa hiyo kwa Tariq Seif yote hao ukiyajumlisha kwa pamoja yanakuonyesha makosa ya kwanza ya Yanga kwenye kumsajili Tariq Seif, yanakuonyesha makosa ya Tariq Seif kujoin kwenye program ya timu, yanakuonyesha pia madhara ya Tariq Seif, ubora ambao anao, lakini pressure ya timu ambayo ilikuwa nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo yote matatu ndio yanamuathiri mchezaji kwa wakati huo. Sababu sasa watu wanataka kupata mabao na wewe tumekusajili kwa fedha nyingi, nenda kacheze, nenda katugie matokeo. Kwa hiyo hii inampa pressure kubwa mchezaji, japokuwa ana art nzuri ya kufunga.
Mzigo unakuwa mkubwa.
Na mimi ambacho na binafsi nanivutia Tariq, si striker wa kusubiri posti za Instagram. Yeye hata ukimuona kiatu chake ni Copa Mundi ambacho kimetumika mwaka 98 kwenye World Cup.
Ngopa Mundo. Hana mambo mengi.
Ukimuona kichwani anaweza akaenda saluni na akatoka bila kuchonga.
Niliona akaunti yake Instagram nikafikiri labda ni mtu tukameihaki au ni mtu tukaianzisha. Mbona ina watu wachache hivi? Si mtu sana wa show off. Bana, kwenye michezo ambayo wamekutana ni Yanga magoli yao ambao wanaongoza.
Wakali
Kuna David Molinga goli 8, Nchimbi goli 6, Sibomana 5, Morrison mawili na Tariq Seif mawili. Hawa ni wale watano wa juu. Wakati Simba kuna 15, kuna 4 ya Kahata, kuna Chama 2, kuna 6 ya Dilunga na Miquissone magoli 3. Lakini
Umegundua kitu hapa? Hebu ombe producer turudishie chati ya kwanza ya Yanga. Chati ya kwanza ya Yanga.
chati ya kwanza ya Yanga
Goli za Molinga 6, 5, ukijumlisha hapo kuna goli ngapi? 10, 21 na 23. Goli jumla ziko 23. Assist ziko 6. Kwa jumla kuna goli 29. Top performers wa Yanga watano, goal na assist 29. Twende chati ya Simba.
Chati ya Simba ndio hii hapa.
Meddie Kagere peke yake 21.
Peke yake mwenyewe 21.
Kwa hiyo kwenye top performer watano Meddie Kagere kazidiwa.
Ukiweka Chama 10
Acha kwanza hapo kwa Meddie Kagere peke yake. Yaani yeye mmoja kazidiwa contribution ya goli 8 ya top performers watano. Kwa hapo peke yake anataka kuonyesha hali ya vikosi wote viwili ilivyo. Yaani top performer wa Simba mmoja amechukua 90% ya numbers na top performers watano wa Yanga.
ya wachezaji watano.
Yaani hao ndio best performers wa msimu huu wa Yanga. Kwa hiyo hata haikushangazi ukiona kwenye game inakwenda gap ya point ikiwa 21.
Ya, gap ni kubwa sana.
Yaani gap ni kubwa. Yaani round ya pili Simba alipokuwa na alipokuwa Yanga point 21.
Mechi 7 hizo.
Hii nafikiri inakuonyesha hii numbers zinakuonyesha kwa nini pia gap ipo kubwa namna ile.
Yaani ili Yanga alingane pointi na Simba, anatakiwa Yanga ashinde mechi 7 na Simba afungwe zote 7, ndio anakuwa sawa.
Kwenye
Maana 7 mara 3 ndio 21.
sasa ukiwauliza wenyewe wanakwambia mpira ni mchezo usiotabirika.
Kitu ambacho si kwa kiasi hicho, sio kwa kiwango hicho, mechi 7.
Sasa wewe
Bana, kwenye michezo 7 iliyopita bado tuko hapo hapo kwenye 7 ya Simba na Yanga. Yanga hajashinda hata mchezo mmoja. Yaani amepata sare ya 2-2 tarehe 4 Januari mwaka huu, akapata sare nyingine tarehe 30 mwezi wa 9 2018 ya bila bila, akapata sare nyingine ya 1-1 tarehe 28 mwezi wa 10 2017, akapata sare nyingine ya tarehe 1 mwezi wa 10 2016, ndo ambapo waliweza kupata sare.
Ya bila bila.
Ushindi pekee ulikuwa ni wa 2016 ambapo walishinda 2-2. Kumbuka ile zile back to back zile.
bado mbili mbili za msimu zile.
Baada ya hapo Yanga wamestruggle kweli kweli wanapokutana na Simba. Unaona kwa takwimu hizi tunapata picha gani, Rashid?
Takwimu of course haziwaungi mkono sana Yanga. Yaani ukitazama takwimu in general, hata wakati ambapo Yanga walikuwa mabingwa mara ya mwisho hawakuweza kuwasumbua Simba.
Hawakupata matokeo mazuri. Yaani wakati Yanga, yaani neno rahisi ni kwamba wakati Yanga wana hela walikuwa hawezi kuisumbua Simba.
Simba
Wakati Simba ina hela ina, yaani ndio neno rahisi tu hilo.
inaisumbua Yanga.
Kwa sababu mabadiliko ya Yanga bora na Simba bora ni hela tu.
Ni pesa tu ya.
Sasa ni vigumu kutoa prediction za moja kwa moja kwenye huu mchezo kwa sababu akili na mawazo yetu katika mchezo uliopita ambapo Yanga na Simba wanakutana mchezo wa kwanza,
2-2.
mchezo wa 2-2, perception yetu kubwa tulikuwa tayari tumewapa asilimia kubwa sana Simba kuondoka na alama tatu, sio kwa sababu ya kitu chochote, kutokana na performance ya vikosi vyote viwili.
Huyo sasa ni wewe.
Sawa, ndio ilivyo.
Perception yetu, perception yako. Au Kabombo kuna sawa.
Anaendelea kumsikiliza kama tuko sawa au la.
Yani in general kwa performance ya Simba na Yanga wakati wanakutana, ukiweka kimizani Simba alikuwa favorite kuondoka na matokeo, lakini bahati mbaya sana matokeo yakaisha kwa sare. Na baada ya matokeo kumalizika ndio unakuja una conclude unasema hii ilikuwa ni dabi, haikujali performance ya timu zote mbili.
Hiyo ilikuwa ni dabi, haikujali performance ya timu zote mbili. Nataka nikuage lakini kwa kukuachia yale magoli manne, mawili ya Simba na mawili ya Yanga. Lakini kabla sijaenda huko, wote tunafahamiana bwana, tunajuana hapa Dar es Salaam. Mimi ni mzee wa FDL, nikutajie ratiba haraka haraka mechi za kesho ligi daraja la kwanza. Kundi B, Green Warriors wanacheza na Mashujaa, AFC wanacheza na Geita, Pamba wanacheza na Sahare na Gwambina wanacheza na Mawenzi, mechi za kesho. Kwenye kundi A mechi zote sita zinafanyika. Ihefu wanacheza na Mbeya Kwanza, Boma na Iringa United, Cosmo wanacheza na Mlale, Friends wanacheza na Majimaji, Njombe Mji wanacheza na Pani, Dodoma na Lion. Kwa Dar es Salaam kutakuwa kuna mechi mbili, moja ya Cosmo na nyingine ya Friends. Kwa moja itakuwa Karume, nyingine itakuwa uwanja wa Uhuru. Sasa nikuache na yale magoli manne ya mchezo wa kwanza na yalikuwa kama ifuatavyo.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama mpira umeingia katika nafasi in a goal space, anawekewa sasa MK14. Mwamuzi anasema no foul. Jonas Rukia anasema ni foul, ni penalty sasa ile.
Penalty ndani ya 18.
Jonas Rukia anasema ni mkwaju wa penalty, na anamwambia mwangalie msaidizi wako.
Yanga anamwambia suti ile.
Mashabiki wa Simba wananyanyuka sasa. Hebu tazama hii.
Alikuwa anaenda na namna ambavyo alikuwa anapita, kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia kwamba tumefanya madhambi. Jonesia Rukyaa anasema ni mkwaju.
Mwamuzi anasema asiingia mtu kwanza. Hesabu MK14 Meddie Kagere Terminator, kifaru cha Kinyarwanda. Kuna ujumbe unautuma pale. Happy New Year wana Simba, ambia nachinja hao chali kifo. Bila shaka nauliza vipi? Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi Kipanseli. Hataki kutazama. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kelvin Yondan amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile. Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo.